Na haki yetu haijatimizwa. Na haya maandamano, na kuomba namna hii, Mheshimiwa Gachagua na ndugu yako William Ruto, kwamba maandamano haya basi mkae tayari, kwa sababu hayataisha kesho, hayataisha kesho kutwa. Na sisi mkitaka kutushika vile mmeanza kushika watu, tunasikia kwamba mmeshika Gaucho, tunasikia kwamba mmeshika Nuru Okanga. Haya yote ni mapito, Mheshimiwa Gachagua, tushikeni na mtuue, lakini ukweli wa mambo ni kwamba ndani ya roho za Wakenya wanajua kwamba kiongozi waliyemchagua tarehe 9 mwezi wa 8 ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Raila Amolo Odinga.
Mheshimiwa Gachagua, tunaketi hapa tukijua kwamba pia sisi tumezaliwa na kina mama, si kwamba hii nchi ni yenyu. Vile mnapeleka hii nchi, tunasema kwamba hali ya maisha yako juu, na hali ya maisha yanapokuwa juu inabidi yateremke chini. Hakuna unga ya Mkikuyu, hakuna unga ya Mmasai, hakuna unga ya Mjaluo, hakuna unga ya Mluya. Ndiposa tumesema sisi kama MDD tutajiunga na baba katika maandamano. Akiita maandamano usiku tuko pale, akiita maandamano mchana tuko pale, akiita asubuhi tuko pale. Juzi jamani, mumempeleka Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika Serena pale, mkampigia tear gas, mkamwagia maji ya gesi, lakini tunasema kwamba Jumatatu leteni maji mengi sana. Jumatatu leteni tear gas mingi sana. Hawa watu wa Kibra nyinyi mliwafungia Jumatatu kwamba wasifike pale town. Na waambieni kwamba mngefunga town leo kwa sababu watu wa Kibra tayari wako town, wamelala kule wanangoja Jumatatu.
Kabisa.
Haitawezekana kwamba mtawafungia tena hapa.
Hawatafunga, hawatafunga.
Haitawezekana kwamba watu wa Mathare mtawafungia.
Yes.
Jumatatu kaeni tayari mkijua kwamba tumejua njama yenu, na ikiwa mtafungia watu wa Kibra hapa, na hakikisheni kwamba tutaondoka hapa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga tukielekea pale town, tuone kama mtawaua. Jambo jingine, I want to be very candid with the president, and our president should understand who is an illegitimate president, Mheshimiwa Uhuru Kenya, Mheshimiwa Ruto. Mheshimiwa Ruto, you are not elected by Kenyans, by majority of Kenyans.
Yes.
Majority of Kenyans elected Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. And we are asking you, Ruto, you say that you are on top, being on top, and you still claim that you are going to defeat Mheshimiwa Raila Amolo Odinga in 2027. Who has told you that Mheshimiwa Raila Amolo Odinga is going to wait for 2027? We are coming for our victory. We are not waiting for 2027, and you must go away before 2027.
Yes. Yes.
You are either killing all of us before 2027.
Yes.
Don't think that you are going to sit in that state house and claim that you are